Naamini Singida watakamia, yani watakamia mchezo, na niseme tu wazi kwamba Singida na Simba kuna uhasimu fulani umeshaanza kuingia baina yao, na hii ni kutokana na maneno ambayo afisa habari wa Simba amekuwa akiyazungumza mara nyingi against Singida.
Singida.
Yani ni kama vile huwa anawashutumu moja kwa moja kiasi cha kwamba na wenyewe lazima tu itakuwa imewaingiza kwenye engo ya kwamba hii ni moja ya michezo mikubwa, ni moja ya timu ambayo huwa inatushutumu vibaya. Kwa hiyo tunaingia na notion. Of course wanaweza wakawa wamestiki kimbinu, lakini still wakawa na ile mentality kwamba hatutaki kufungwa kirahisi na Simba. Na tunaweza tukaenda mbali zaidi na kuiweka hivi. Tunaweza sisi na yule ambaye anatu accuse kwamba sisi muda wote huwa anatu accuse kwamba tunatoa favor kwa Yanga.
Yaani Singida ni Yanga B.
Sasa ngoja, yes, ngoja, yes kabisa, ngoja tuwaonyeshe hiyo favor tunaweza kuitoaje kwa kuwafunga uwanjani. Kumbuka sasa hivi ligi imefikia kwenye mazingira ambayo kama Simba atapoteza mchezo wowote tayari Yanga atatawazwa kuwa bingwa, hata kama wana mchezo wa kukutana wao kwa wao, sababu kama Simba akipoteza alama 3 mchezo ambao Yanga atashinda, gepu litatoka kuwa alama 1
1 mpaka 4.
Moja kwenda nne.
mpaka 4. Gepu la alama 4.
Of which na of which huo mchezo ambao tayari Yanga ameshashinda. Yanga sasa na mchezo mmoja mbele.
Yes kabisa. Sasa gepu la alama 4 hata akikutana kwenye head to head Simba akashinda, still ataendelea kuwa nyuma kwa alama 1 na akakosa ubingwa.
Yeah, of course. Ndio.
Kwa hiyo mimi nadhani utakuwa ni mchezo ambao utashika hisia za watu wengi sana, na hasa mashabiki wa Singida watatamani kuona timu yao inadhihirisha ubora kwenye huu mchezo, pengine na kumprove wrong afisa habari wa Simba, jambo ambalo mimi nahofia tu kwenye engo moja. Nitazunguka kote, lakini still nitakwambia huwezi jua mwamuzi amepanga kufanya nini. Huwezi jua, lakini uhalisia ni kwamba Singida wana timu nzuri, wanaweza compete na Simba, na hata kwenye mchezo wa kesho Singida watauchukulia kawaida, yani kinyonge.
Kinyonge, yani kawaida.
Singida watataka kwenda kuonyesha kitu.